Wamenifosi niongee hii, lakini bwana, top 3 ya mastaa wasiokuwa na shepu, hilo liko wazi, hakuna kuficha. Hata kama pengine kuna msanii wako hapa unampenda na unamwelewa sana na unamfuatilia, lakini acha ukweli uongelewe bwana, kwa sababu ni top 3 ya mastaa ambao wamekuwa na kipaji na binafsi pia, yani katika hawa mastaa na wakubali sana sana kutokana na kazi zao za mziki na ubora wa vipaji vyao walivyo navyo. Lakini tukienda sasa katika mada yetu kubwa, mastaa wasiokuwa na shepu, yani hapa bwana, hata kama utanuna, lakini acha ukweli usemwe. Tukianza na dada yetu kutoka kwenye lebo kubwa, yani kumradhi, lebo kubwa, nafikiri pengine nimeweza kurogwa na mashabiki ambao pengine wanamkubali sana bidada Zuhura binti Zuchu. Pia ni miongoni mwa wasanii ambao pia wanaingia katika hii changamoto, yani kinyang'anyiro cha kutokuwa na shepu, basi bila shaka dada yetu Zuchu. Lakini msanii mwingine ni dada yetu Ruby, pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na kipaji kikubwa sana, lakini pia ni miongoni mwa mastaa ambao wasiokuwa na shepu kabisa. Yani ukiwaona unaweza kusema kwamba je, hii ni flat ya inchi 32, lakini kumbe ni binadamu huyo, yani Zuchu Ruby. Yani hapo bwana, bila shaka huwezi kukataa, lakini pia huwezi kuona sehemu ya kuweza kunikosoa kwa sababu ukweli ndio jinsi shepu zao jinsi zilivyo. Lakini msanii wa mwisho nambari 3, huyu bwana ni Maua Sama. Yani kabisa ukweli uko wazi kabisa kwamba yani hawa mastaa hakuna ambaye nimemwonea, lakini top 3 ya mastaa ambao wasiokuwa na shepu kabisa kwa Tanzania yetu ya sasa, lakini pia ni miongoni mwa mastaa ambao wanafanya vizuri katika mziki wao na wamekuwa na kipaji kikubwa sana cha sauti. Lakini kwenye upande wa shepu bwana, watusamee, kizuri siku zote hakikosi kasoro. Tukutane kwenye comment, stay connected na Hatuboi Media and this is how we do. Noma sana. Once again, King Misha Selaman Talent and this is how we do.